Mambo vipi mdau wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Ni another year of blessing mwaka 2026. Na kushukuru sana kwa kuendelea kukumbatia Mino Bongo na East African News. Ninayekuja kufanya naye mimi mwenyewe simjui by the way, lakini nimeona video yake nikaamua kumtafuta ili nifanye naye mahojiano. Kama ulikuwa unapita pita kwenye mitandao ya kijamii mwaka 2025, haswa TikTok na Instagram, utakuwa ulikutana na hii video clip.
Kwenye shughuli yako njoo ucheze hapa. Njoo ucheze. Sitoi chakula mtu mpaka acheze. Tarumbeta njoo upige mtu acheze na mimi nampa chakula.
Watu mpaka wapate njaa hapo. Watu mpaka wapate njaa hapo.
Mdada ambaye unamuona hapa mbele, ilikuwa siku ya shughuli yake. Sasa akakataa kuwapa chakula mashoga zake kwa kigezo kwamba hawachezi, yani kwa namna tulivyoona sisi. So tumeamua aje atueleze mwenyewe kiundani issue ilikuwaje, shida ilikuwa nini na kwa nini alichukua uamuzi ule. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu halisi naitwa Sara. Lakini kwa majina yangu almaarufu naitwa Twiga wa Magomeni.
Twiga?
Wa Magomeni.
Kwa nini wakakuita Twiga wa Magomeni?
Cha kwanza hilo jina alinipa rafiki yangu ambaye alikuwa anakaa Kigamboni. Katika kugombana gombana mitandaoni ndo akaniita na twiga yangu Twiga wa Magomeni baada ya jina la Zailisa kuitwa Twiga.
Okay.
Lakini sana mimi ndo likatokea mtu akaniita Twiga ya Magomeni, ndo jina likawa famous kuanzia hapo.
Kwa hiyo baada ya kuwepo kwa Twiga wa Chamazi ndo Magomeni nao wakaamua kutafuta twiga wao.
Ndio.
Okay. Unajisikiaje lakini kuitwa Twiga?
Japokuwa kwa mara ya kwanza wakati nalipokea nilikuwa sitaki hilo jina. Kiukweli nilikuwa silipendi na sitaki, nilikuwa ni shoti nalikataa. Lakini ghafla tu ikawa jina limezoeleka baada ya posti chache, mara mbili mara tatu jina likazoeleka, ndio ikawa Twiga Magomeni, Twiga Magomeni. Hata jina langu ambalo nilikuwa natumia mwanzo watu wakawa wamelisahau.
Kwa hiyo hata kwenye mitandao ya kijamii unafahamika kama Twiga wa Magomeni.
Nilikuwa TikTok natumia Twiga ya Magomeni, lakini nikabadilisha nikawa najiita Skyra Mom. Lakini kwa sasa hivi nitaibadilisha tena, nitarudisha tu Twiga ya Magomeni kwa sababu kila mtu kaniambia niliite jina hilo hilo nilitumie Twiga wa Magomeni.
Okay. Magomeni upo kwa muda gani kwa sasa?
Miaka yangu ndo miaka nilokuwa hapa Magomeni kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, kila kitu hapa hapa, maisha yangu yote ni hapa hapa mpaka leo hii.
Mtoto wa Kiswahili.
Mtoto wa Uswahilini ndio.
Shughuli za Kiswahili unaziweza?
Naziweza sana tu.
Okay. Hivi karibuni video yako ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wewe mwenyewe uliona wamekuposti bloggers wengi sana.
Nimeona.
Ile situation, ile video ilirekodiwa kwenye situation gani? Nini ambacho kilitokea siku ile, mlikuwa wapi na nini ambacho kilitokea?
In short, ile siku ilikuwa ni siku ya birthday yangu, ni hapa hapa Magomeni. Ilikuwa ukumbini. Sasa mimi nikienda kwenye shughuli za watu sisemi uongo. In short, siwezagi kukaa, yaani kutulia siwezi. Na kwa gani naifanyaga ile pambe ya muda mfupi.
Okay.
Naenda shughulini nikialika na alikika vizuri tu nacheza hadi najiachia hivyo. Sijui nisemaje kwa sababu ile siku ilikuwa ni siku ya birthday yangu na furaha na amani, lakini sasa kila mtu amefika kwenye birthday, mimi nimeweka watu tuje kuenjoy, tufurahi kwa pamoja. Nimefika hapa kila mtu ananiangalia, yani ile hamna mtu anayecheza.
Hawana vibe.
Yani hawana vibe, wenye vibe wachache ambao unajua kwamba hawa vibe lao hata mimi nikiwa kwenye shughuli kama hao wote pia ndio sawa sawa. Lakini sasa nimefika hapa wote kimya.
Kimya.
Hata nikasema sawa, hamna shida, tutakutana. Sababu ingekuwa ni shughuli ambayo haina chakula sawa, na najua wabongo. Mbongo akifika shughulini asipopewa chakula ndio kitu ambacho kitakachomuuma sana.
Ndio.
Kasema sawa, hamna shida. Katulia. Kafika muda wa shughuli nini nini, mambo yameendelea. Nikaambiwa sasa muda wa chakula. Kaambia nipeni maiki. Hapa hakuna mtu kupewa chakula mpaka mcheze. Nitakaporidhika mimi na moyo wangu na roho yangu, basi nitawapa chakula. Hamna laka chini. Mbona watu walicheza? Ukumbi mzima uchangamka, watu walicheza mpaka hamu yangu ikaisha. Na sio kwamba pale pale nilitoa basi imeisha, hapana. Nilitoka nikaingia ndani, nikachukua chakula, kila ninayemwona anacheza nampa chakula chake mkononi.
Namwangalia anacheza, nampa chakula chake mkononi. Anacheza, nampa chakula chake mkononi. Mpaka chakula kikaisha.
Nini ambacho kilifanya mashosti zako kutokucheza kipindi bado hujatoa ile kauli? Ni kwa sababu labda shughuli yenyewe ilikuwa imekaa kiuzembe uzembe, DJ au kumlipa vizuri au kuna nini? Yaani natamani kujua ulikuwa maandalizi yalikuwa mazuri ya shughuli?
In short, maandalizi ya shughuli yangu ni mazuri, yalikuwa mazuri tu. Sio DJ, sio chochote kile ambacho kilichokuwa kimenisumbua. Kwa sababu napenda sana nikifanya kitu ninaridhika na roho yangu. Alafu sipendi nifanye after hapo nikae niseme kwamba nilifanya kitu fulani lakini najilaumu kwa sababu sikufanya hiki na hiki. Hapana. Na sio shughuli yangu ya kwanza. Nilifanya mwaka jana birthday ya mwanangu, mwaka juzi niseme. Birthday ya mtoto wangu. Ilikuwa ina vibe vizuri, lakini kwa mwaka huu hapa sijajua kilitokea kitu gani, lakini ghafla tu watu walikuwa vibe lao watu la kawaida yani. Sio kwamba kama vile nilivyolizoea. Vibe la kawaida. Ndio maana nikawa nikajua, sikujua tatizo lilikuwa ni nini. Kwa sababu DJ nilimlipa vizuri, sijui nini. Yani shati pambe zangu zile za DJ na nini ndo zile zile ambazo nimezirudia za mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa iko safi, lakini mwaka huu nikashangaa ikaa shida.
Kuna stori za kwamba huko Uswahilini shughuli zenu nyingi huwa mnaloga. Ukweli ukoje? Utasikia kwamba huwezi kufanya birthday bila kupitia kwa mtaalamu.
Niseme ni kweli, kwa sababu huwezi jua mzuri wako yupi, mbaya wako yupi. Kuna mzuri, kuna mbaya kwenye maisha, kuna mtu anapenda kila kitu ufanye, lakini kuna mtu pia moyoni, kwa nini huyu kila siku anafanya shughuli, hela anapatia wapi? Lazima mimi nifanye kitu ili mradi niweze kumfelisha. La lazima atatafuta sababu ya kuanzia aanzie wapi ili mradi aweze kukufelisha. Ndio lazima kwenye shughuli anaweza akaja na kitu, at least anaweza mtu akaja hata na hela, sababu mtu hawezi kukataa pesa. Mtu anaweza akaja na hela anatia kwenye nani, unaichukua ile hela unaitumia, unaifanyia matumizi yako. Utakapoifanyia matumizi yako ndio shida hapo inapoanzia.
Ndio.
Au mtu anakuja na zawadi tu au vipi, au achana na zawadi. Mtu anaweza akaja hata na nguo ile kijora tu cha sare, mtu umempa sare kivizuri, roho safi, lakini anaenda nayo anaifanyia vitu vya ajabu. Itakapokuwa ndani ya shughuli ndio inakuwa unaona shida nini, lakini ndio maana watu wengi wafanyaje? Wanaloga kwenye shughuli.
Kama huwa unajikingaje kwenye shughuli zako hizo ambazo umekuwa ukifanya?
Kiukweli niseme kwa upande wangu mimi, hayo mambo ya si kuloga si nini sijazoea. Napendaga sana kumwachia Mungu, lakini kwa mwaka juzi mwezi wa 11 birthday yangu mwenyewe nilifanyia Lela Bar. Ile ndio ilinipa fundisho kwamba wenzako wanaposema kwamba wanaloga shughuli wana maana fulani na fulani, itabidi nawe ufanye kama inavyosemekana. Yaani nilifika, ilikuwa siku ya shughuli vizuri, niliambiwa fanya hivi, kaambia mimi mambo yote namwachia Mungu. Ndo anayejua kila kitu. Lakini kuna kauli inasema unamwachia Mungu, Mungu naye anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ndio.
Ndio hapo itakapotokea shida. Nimeenda saluni, nimefika. Huwezi amini, nilienda saluni saa 2 usiku. Nimetoka saa 9 usiku karibia na saa 10. Foleni. Watu watano tu walikuwa wanafanyia installation na makeup. Wanne na mimi mwenyewe ndo watano. Lakini ili kuanzia ni saa 2 usiku mpaka saa 9 karibia na saa 10. Sijapakwa makeup, sijabondiwa wigi. Afu nilikuwa naumwa, yani naumwa kichwa kiasi cha kwamba mpaka nilikuwa naambia jamani, hii shughuli siwezi kuifanya. Tuishie hapa.
Kwa hiyo tangu hapo
Yaani tangu hapo sasa ndo nikajifunza kwamba mtu anaposema, anapokuambia kwamba kwenye shughuli funga shughuli, itabidi umsikilize. Ndo tokea hapo shughuli. Na yani nawaelewa wanaofanya shughuli wanaanza kuifunga shughuli, nawaelewa sana in short.
hivi, kwa nini watu wengi wanasema kwamba kupata mwanamke bora wa kufunga naye ndoa huku Uswahilini kwamba huwa ni vigumu?
Inategemea, kila mtu na tabia yake, kila mtu na maisha yake, kila mtu na jinsi anavyoishi. Afu kila mwanamke naweza sawa ukasema wanawake wa Uswahilini ni shida kuwapata kwa nao kwenye mahusiano au kuoa, lakini huwezi jua. Mimi napenda shughuli, napenda shengesha, napenda nini, napenda mambo, yani mambo kama hayo, napenda vibe. Lakini naweza nikaa na mwanaume wangu Vitu kama hivyo akawa mimi sivifanyi au aidha ananikataza siwezi kuvifanya, au hata kama navifanya navifanya kwa kujificha.
Ndio.
Sio nakifanya kile kwamba yeye mwenyewe anaona nikifanya kitu kwa kujificha, hajui au haoni. Kwa hiyo unaweza kumbadilisha pia. Mwanamke wa Uswahilini anabadilika kabisa. Ukiamua kubadilika maisha yanabadilika, kila kitu kinabadilika na kila mtu atabaki anashangaa, huyu mbona imetokea hivi? Mbona sasa hivi kabadilika anafanya hivi na hivi na hivi? Lazima, kwa sababu ya mahusiano, unaheshimu mahusiano yako na mheshimu mwanaume wako na mtu wako.
Hivi faida za hizo shughuli na hizo shengesha huwa ni zipi?
Kwa watu, niweze kwanza kwa upande wa watu wengine wanavyosema kwamba wengine mitunzo, mtu anajipatia pesa nini nini, lakini hapana. Kwa upande wangu mimi nafanya shughuli kujifurahisha na ndugu zangu na marafiki zangu kwa siku yangu ile ya furaha, kwa birthday yangu, kwamba leo mimi nimezaliwa, lazima nifurahi na watu wangu, nifurahi na ndugu zangu, nikusanye ndugu zangu, tu enjoy, tucheze, tufurahi, tule pamoja. Naamua kufanya hicho kitu. Kwangu mimi sio kwamba nataka mitunzo siku ya shughuli lazima mtu aje. Yaani mimi kwenye shughuli yangu nataka kuja bila mtunzo. Sina shida.
Kikubwa ucheze.
Kikubwa mcheze, muenjoy, mfurahi, mle.
Usipocheza chakula.
Awali. Huli. Yaani huli. Yeah. Yaani wewe njoo kwenye shughuli yangu, jua naenda kwenye shughuli ya Sara Twiga ya Magomeni. Lakini utakapofika jua kwamba usipocheza uli, shida sio mtunzo. Mtunzo ni maamuzi yako mtu. Unaweza kutoka nyumbani bwana na kishingi 10,000, 2,000 hapa nitampa mtu fulani.
Okay.
Sio lazima. Kwa kila kitu. Lakini
Hebu nipe sifa tatu za pisi za Magomeni. Sifa tatu za warembo wa Magomeni ni zipi? Sifa tatu za mabinti wa Magomeni.
wazuri,
Moja,
warembo,
mbili.
tunaweza shengesha.
Mnaziweza?
Shengesha.
Hizo ndio sifa zenu tatu.
Ehe.
Unahisi mabinti wa Tabata wanawazidi nini nyinyi?
Hakuna wanachotuzidi chochote.
Kweli?
Hakuna wanachotuzidi chochote.
Hakuna. Ukifanya miezi, una uwezo wa kufanya miezi mingapi hujaenda kwenye shughuli?
Siwezi.
Na usipoenda kwenye shughuli unajisikiaje labda mwezi mzima, miezi miwili?
Na haiwezi kufika mwezi mzima au miezi miwili sijaenda kwenye shughuli.
Usipoenda unajisikia?
Niamue tu mwenyewe kwamba mwezi huu sitaki kwenda shughulini. Lakini shughulini lazima niende. Tena endapo shughuli ambayo ile ya mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, ndugu yangu, lazima niende shughulini. Lazima.
Okay. Una lipi la kuambia watu ambao wanachukulia labda nyinyi mabinti ambao mnapenda penda mashughuli kucheza na nini huwa ni mapepe?
Si sio mapepe. Niseme ni burudani ya mtu.
Sawa.
Ni burudani ya mtu kwamba mimi vibe langu kwenda shughulini, nicheze, niruke, nifanye hivi, nifanye hivi, ni vibe la mtu.
Sawa.
Lakini sio kwamba unachukulia kwamba sisi mapepe sijui nini, hapana.
Okay.
Mapepe unaweza kuyaleta popote pale, lakini vibe unaweza kulileta sehemu ambayo ina vibe, lakini sio